Sana ujibiwe, wasiwasi wako nini? Uliza na ujibiwe, ni TV Afrika, wapaswa uielewe.
A'udhu billahi samil alim minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Nahmaduhu ta'ala wa nasta'inuhu wa nastahdihi. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'a wa rizqan tayyiban wa amalan mutaqabbalan wa du'an mustajab. Allahumma alimna wanfa'na bima 'allamtana innaka antal alimul hakim. Allahumma ighfir lana wa liwalidina wa limashayikhina wa likulli man lahaqa alaina birahmatika ya arhamar rahimin. Wapenzi watazamaji wa Africa TV, kwa mara nyingine tena tunawakaribisha katika kipindi chenu pendwa kabisa, kipindi cha Uliza Ujibiwe. Na nianze kwa kuamkia kwa salamu ya Kiislamu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kama kawaida, tunapokea simu zenu na maswali yenu mbalimbali, ili baada ya muda kuorozesha maswali ya kutosha, tunapata mapumziko mafupi na kuweza kuyajibu maswali yenu. Mtazamaji, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum salaam.
Vipi hali?
Salama alhamdulillah.
Tunazungumza na nani kutoka wapi?
Mimi naitwa Saidi, kutoka Zanzibar hapa.
Saidi
Kutoka Zanzibar.
Zanzibar. Saidi kutoka Zanzibar. Naam.
Mimi naomba kuuliza swala lile, sasa hivi watu wanaswali wanaacha nafasi kama mita moja mita moja hivi. Je, ile ni jamaa au si jamaa ile?
Kuna?
Kuna siku mara tunaingia inabidi msikitini mtu anaacha nafasi baina ya mtu na mtu kama mita moja anakaa kwa safu.
Ndio.
Hii inasabika inapata fadhila za jamaa au vipi?
Aha. Haya, inshallah. Kuna swali lingine? Inshallah. Naam. Ndugu yetu huyo Saidi kutoka Zanzibar ndiye ametufungulia. Mtazamaji, salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Kwema.
Tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Tunazungumza na nani kutoka wapi?
Unazungumza na Afia kutoka Bukoba.
Naam, Ukhti Asia kutoka Bukoba.
Nilikuwa naulizia hivi, ni nini hukumu ya kupiga picha zenye roho?
Nini?
Ni nini hukumu ya kupiga picha zenye roho?
Kupiga picha zenye roho.
Nini hukumu yake?
Aha. Swali lingine?
Ni hilo tu.
Aha. Na huyu ni ukhti wetu Ukhti Asia kutoka Bukoba, ambaye ni mtu wa pili. Mtazamaji, salamu alaykum. Bahati mbaya huyu ametoka, Mtazamaji, salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wabarakatuh. Tunazungumza na nani kutoka wapi?
Jafari naongea kutoka Singida hapa. Swali langu nauliza,
Naam.
vipi kama imamu atakuwa ametangulia mbele, labda ashamaliza zile nani raka mbili za kusoma kwa sauti
Ndio.
na akawa zile mbili anamalizia kwa kimya kimya, vipi kama atakuwa anaenda kurukuu kwenye magoti, wewe bado hujamaliza suratul Fatiha, unamfuata au ima unamwacha kwanza mpaka umalize suratul Fatiha?
Aha.
Alafu swali langu la pili,
Ndio.
wanasema kwamba labda mtu ukifika pale unasema anawaitu swali faradhi labda swala fulani,
Ndio.
na vipi bwana, wengine wanasema nia kutoka moyoni, na kama nitakuwa nimetia nia hapa naenda kuswali masjidi, ina nia moja kwa moja naenda kuswali labda kama salati alfajiri, hiyo si nia tosha she?
Tumekupata.
Maswali yangu ni hayo tu shehe wangu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa barakatuh. Na ndugu yetu Jafar kutoka Singida huyo. Mtazamaji, salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mtazamaji, salamu alaykum. Mtazamaji, salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Naona huyu ametoka huyu.
Ametoka. Tutumie vizuri fursa ambayo tunaipata, simu zinakuwa ni nyingi sana. Mtazamaji, salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tafadhali tusikilize kupitia simu yako, runinga zima sauti.
Wa alaikum.
Tunasisitiza kwamba unapopiga simu zima sauti ya runinga yako na utusikilize kupitia simu. Mtazamaji, salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Nishakuja.
Mtazamaji, salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Vipi hali?
Tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Tunazungumza na nani kutoka wapi?
Unazungumza na Talibu Ali Rajab kutoka Birikao Chake Chake Pemba Kisiwani.
Talib Ali Rajab kutoka Pemba huyo.
Naam.
Naam, swali lako Talib.
Swala langu mimi nasema kwamba tumeingia maradhi ya tauni haya kama corona.
Ndio.
Sasa je, tunaambiwa kwamba tunaposali jamaa kwamba sala haikamiliki kama jamaa haijakaa, yani safu hazijakaa sawa. Je, hivi tunaposali mita moja mita moja, vipi sala yetu ya jamaa inakuwa sahihi? Ipo au si sahihi? Swala langu ni hilo.
Aha.
Tunaambiwa kwamba tunaposali jamaa kwamba sala haikamiliki kama jamaa haijakaa, yani safu hazijakaa sawa.
Naam. Kuna swali lingine Talib?
Je, tunaposali
Talib Ali huyo kutoka Pemba, kisiwani Pemba kule Zanzibar. Na swali lake. Mtazamaji, salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Mtazamaji, salamu alaykum. Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Mtazamaji, unapopiga simu hakikisha kwamba unakuwa nasi kwa sababu simu ni nyingi, naweza kuwa nahitaji. Mtazamaji, salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na bila shaka ni Yahya Hassan kutoka Mombasa, Kenya.
Huyu Yahya Hassan wa Mombasa, Kenya bwana.
Naam, Sheikh Yahya, habari za Mombasa bana?
Alhamdulillah, tushukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah.
Ndio, karibu Sheikh Yahya.
Sasa asante Sheikh. Sasa Sheikh, mwezi wa Ramadhani inshallah taala kiasi wiki mbili zijazo tunakaribia inshallah.
Naam.
Lakini kwa vile mambo yalivyo sasa, misikiti imefungwa na kama hivyo ujuavyo, sasa nakuomba utupe mwongozo kidogo na nasaha kidogo, jinsi gani tutakuwa tukitekeleza ibada zetu, maanake misikiti itakuwa hakuna, imefungwa na kama hivyo. Basi nakuomba utupe mwanga kidogo, utupe faida tutatekeleza vipi hizi ibada zetu wakati sisi tuko nyumbani kwa ujumla.
Kheri inshallah. Kuna swali nyingine?
Ni hilo kwa leo. Shukran wa jazakallahu khair.
Inshallah, inshallah. Ndugu yetu huyo Yahya Hassan kutoka Mombasa. Mtazamaji, salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Huyu ametoka. Huyu ametoka. Mtazamaji, salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, tunazungumza na nani kutoka wapi?
Wanazungumza na Abdu Mtondo kutoka Nachingwea.
Abdu
Mtondo kutoka Nachingwea.
na Abdu Mtondo kutoka Nachingwea. Swali lako.
Swali langu ni hivi,
Naam.
ikiwa niko mzembe kwenye kula, yani kula daku, ni sisikii kuamka usiku na kula daku, nikila jioni inakuwa basi mpaka kesho. Je, itakuwa inasihi?
Unakula jioni ya saa ngapi dako hiyo ndugu yangu?
Kama saa 4, yani saa 4 ya usiku nikila basi inakuwa mpaka kesho.
Saa 4 usiku sio? Sasa aha. Aha, inshallah tumekupata. Una swali lingine?
Amna nalo hilo.
Inshallah. Naam. Ndugu yetu Abdu Mtondo huyo kutoka Nachingwea. Mtazamaji, salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa taala wabarakatuh.
Tunazungumza na nani kutoka wapi?
Unazungumza na Haji Fundi kutoka mkoani Rukwa.
Jifundi.
Haji Fundi.
Haji Fundi. Sheikh Haji Fundi kutoka Rukwa.
Ndio, mimi nina maswali matatu shehe.
Matatu. Naam, la kwanza.
La kwanza nauliza, je, kama hujamfanyia mtoto hakika mpaka amefikia umri wa miezi 8, je, yafaa kumfanyia au unaweza ukaacha tu?
Aha. Naam, swali lingine.
Na la pili nauliza, je, kwa mfano mwanamke wa Kiislamu akisuka nywele za uzi inafaa? Kwa sababu tunaona wanawake wengi wa Kiislamu wanasuka nywele za hivyo.
Nywele za akisuka nywele za uzi vipi?
Nywele, yani nywele zake halisi aunganishe na nywele zile za uzi.
Aunganisha na nywele nyingine ambazo kwamba au anaunganisha nywele zake anazisuka kwa kutumia uzi. Kuna kusuka kwa kutumia uzi nywele na nywele nyingine.
Manake nywele zake aunganishe na nywele ambazo zinakuwa design ya uzi.
Na, yani ni nywele nyingine sio nywele zake.
Ni nywele zingine.
Aha. Nimekupata la tatu.
Na swali la mwisho nilikuwa nauliza,
Ndio.
kutokana sasa hivi na huu ugonjwa wa corona,
Ndio.
kwamba mtu unakuwa na hofu kwenda kuswali jamaa.
Naam.
Sasa kama mtu mwenyewe, yani wewe binafsi una hofu ya kwenda kuswali jamaa, je, una uwezo wa kuacha na kuswalia nyumbani na uka vipi mbele ya Allah ukahesabika umeswali jamaa?
Aha. Naam. Umemaliza?
Nashukuru ni hayo tu.
Tunashukuru. Naam. Tuna maswali ya simu, tuna simu zetu tatu za mwisho. Simu tatu za mwisho. Mtazamaji, salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mtazamaji, salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mtazamaji,
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
tunazungumza nani kutoka wapi?
Wazungumza na Omari Sebao kutoka Musoma.
Omar
Sebao kutoka Musoma.
Edao. Naam.
Naam. Sebao.
Swali lako. Naam.
Na maswali matatu hapo shehe wangu.
Matatu. La kwanza.
La kwanza lahusiana na masuala ya Mtume. Mtume alikuwa anafunga siku ya Jumatatu na siku ya Alhamisi. Sasa katika siku ya Alhamisi ile Mtume alikuwa anafunga kutokana na kwamba ni siku ambapo amali za wiki nzima zinakusanywa ndio zinapelekwa sasa. Sasa na kuna hadithi tena nyingine nimesikia inasema kwamba amali zote za mwaka mzima zinakusanya siku ya kwenye mwezi wa Shaabani. Naomba ufafanuzi kidogo hapo, yaani ile inakusanya wiki inakuwaje na ile inakusanya ya mwaka mzima inakuwaje?
Aha. La pili.
Swala la pili ni katika masuala ya ndoa.
Ndio.
Ikiwa mwanaume amemwandikia mke wake talaka, lakini ni muda kidogo ushabeba mwaka, lakini mwanamke yule hajaiona ile talaka, yani hakumkabidhi, aliitunza.
Ndio. Aliandika talaka lakini hakumkabidhi.
Aliitunza. Sasa imefika baada ya mwaka, yule mwanamke akaiona ile talaka, akamfuata kumuuliza mume wake kwamba, akamuonesha mume wake. Sasa mume wake akamwambia, mimi tayari nilishakuacha, yani ile talaka tayari nilishakuacha.
Wakati anamwambia hiyo mwaka huu alikuwa wanaishi pamoja au kila mtu alikuwa anaishi kwake?
Wanaishi pamoja
Kama mke na mume.
kama mke na mume. Sasa hapo ningependa kujua hapo ile eda inaanza kipindi talaka imeandikwa au kipindi amemtamkia hivyo.
Tumekupata.
Swali la mwisho nani katika masuala ya ndoa hayo, ikiwa mume
Ndio.
amemwacha mke wake,
Ndio, ndio. Wasiachane sana hawa watu. Ndio.
alafu mwanamke yule anakaa eda. Sasa kipindi bado hajamaliza eda, yule mwanaume akafariki. Sasa hapo ningependa kujua atakaa ile eda ya kufiwa au atakaa eda ataendelea na ile eda ya kuacha? Na tofauti na hapo kwamba atakuwa ana uwezo wa kumrithi mume wake alomwacha baada ya mume wake kufariki hapo.
Ndio.
Ni hayo tosha.
Tunashukuru.
Asante.
Tumebakiwa na simu mbili. Sawa. Mtazamaji, salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mtazamaji, salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mtazamaji, salamu alaykum.
Mtazamaji huyu naona ametoweka huyu. Mtazamaji, salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Tunazungumza na nani kutoka wapi?
Unazungumza na Zahra Muhammad Hamis kutoka Zanzibar.
Nasra Muhammad.
Zahra Muhammad.
Naam. Swali lako.
Nilikuwa nauliza labda nilikuwa mtufahamishe jinsi ya mwanamke jinsi gani atakapojitoharisha na jishu la hedhi, kwa sababu labda kuna nini mbalimbali, watu mbalimbali, wengine labda wanatueleza hivi, wengine wanatueleza hivi. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba mtufahamishe mwanamke anaweza kujitoharisha vipi na hedhi.
Namna ya kujitoharisha. Kuna maneno sikuyasikia vizuri. Namna ya kujitoharisha na hedhi, si ndio?
Ndiyo,
Aha. Bas, namna ya kujitoharisha tu.
ndiyo.
Aha. Aha. Kuna swali lingine?
Ni hilo tu sasa.
Haya. Shukran. Naam, tuna simu moja ya mwisho na mtazamaji, salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tunazungumza na nani kutoka wapi?
Unazungumza na Asia Muhammad kutoka
Asia, tusikilize kupitia simu. Zima simu, zima sauti ya TV yako. Zima sauti ya TV yako tusikilizane.
Kutoka Morogoro.
Morogoro. Swali lako?
Swali langu, halo.
Naam, naam, nakusikia, sikili tuuliza swali lako.
Swali langu, kuna yani baba mmoja ana tabia yani akigombana na mkewe anampa talaka sana. Akigombana tena hivyo hivyo kila wakati akigombana anampa talaka zaidi ya mara 5. Je, swali langu, hiyo ndoa bado ipo au haipo? La pili,
Ndio.
kuna baba huyo amezaa nje ya ndoa. Sasa yule baada ya kuzaa nje ya ndoa, mtoto alipofika miaka 2 akamleta kwa mkewe. Je, yule mke ana haki ya kumlea yule mtoto au hana haki ya kumlea yule mtoto?
Aha. Swali lingine?
Sina swali lingine.
Shukrani. Naam, haya insha Allah kwa leo ndiyo masuala ambayo tutajitahidi kuyajibu baada ya mapumziko mafupi.
Wasiwasi wako nini? Uliza na ujibiwe.
Said Salim Bakhresa Company Limited ina nia si tu ya kukidhi mahitaji yako, lakini kwenda zaidi ya matarajio yako na kusambaza bidhaa zenye kiwango cha juu kwa bei nafuu. Yote haya yatafikiwa kwa njia ya milki ya timu yenye sifa na ari, vifaa vya uzalishaji na vifaa vya kupima. Tunazo bidhaa zote za kukidhi mahitaji yako yote, mfano ngano bora, HBF, Special Baker's Flour, ata, suji, unga wa biskuti na unga wa keki. Tumia unga wenye chapa ya Azam, chaguo la kweli na wala sio mbadala.
Kwa sababu dini yetu ya Kiislamu pamoja na maadili yetu yanaendana na wakati na inatupelekea kufanya maamuzi pamoja na kumtegemea Allah. Tunawaletea jinsi ya kujikinga na maambukizi ya virusi vya korona kwa idhini ya Allah. Daima osha ama nawa mikono yako na uso wako kila wakati unapopata nafasi. Jaribu kuepuka sehemu zenye msongamano mara kwa mara. Jiepushe kushikashika vitu ambavyo vinashikwa na watu wengine kila mara. Weka nafasi ya kutosha baina yako na wale unaozungumza nao ana kwa ana. Kabla ya yote haya, usisahau kusoma na kuzielewa aya na hadithi katika dua alizokuwa akizisoma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
الله خير حافظا وهو أرحم الراحمين.
أعوذ بالله وقدرته من شر ما ذرأ وبرأ. اللهم إنا نعوذ بك من الجذام وسيء الأسقام. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم.
Maziwa ni maziwa, lakini Asas Dairies za Iringa inakuletea maziwa mapya na halisi yenye kuimarisha mifupa, meno na kufanya mwili wako kuchangamka wakati wowote na kuweka fiti na wenye nguvu kila unapoianza siku yako na maziwa ya Asas. Maziwa ya Asas sasa yanapatikana katika ladha tofauti tofauti kama vile strawberry, chocolate, vanilla pamoja na coffee. Asas Milk, flavors of life.
Wasiwasi wako nini? Uliza na ujibiwe.
Wa Africa TV, kwa mara nyingine tena tunawakaribisha katika kipindi chenu cha Uliza Ujibiwe. Na sasa umefika wakati kwa kweli wale wanaojaribu kupiga simu, muda wetu wa kupokea simu umemalizika, na sasa ni wakati wa kujibu yale masuala tuliyoweza kuyakusanya kwa siku ya leo. Kwa sababu muda wetu ni saa moja tu, hatuwezi kupokea simu zaidi ya hizi ambazo tulizozipokea. Tunaanza na ndugu yetu Saidi kutoka Zanzibar ambaye anaulizia kwamba kuswali huku kwa mtu kuacha nafasi kati ya maamuma, wakawa wanaacha nafasi kati yao na wakawa hawakutekeleza ile amri ya kufunga mianya inayopatikana kati yao. Je, mtu wa namna hii wanapata fadhila za jamaa? Tunasema kwamba wanawachuoni wakizungumzia swala hili mafukaha wanasema kwamba mtu ambaye swala inayosaliwa ambapo kuwa watu watakuwa kwa idadi kubwa wamekaa kando na imamu ndani ya msikiti na watakuwa wameacha nafasi, basi watu wa namna hii watakuwa wanapata ile kudwa, lakini hawapati fadhila za jamaa. Fadhila za jamaa wanazikosa, ingawa wanasema kwamba swala ya namna hiyo inakuwa inaondosha ule ufaradhi kifaya. Hii ni katika hali ya kawaida pale ambapo kunakuwa hakuna dharura yoyote. Sasa kunapokuwa na dharura na ikafanywa kwamba hiyo ni sala na ni muundo maalum wa sala, hapa ndipo ambapo kuna fatwa, kwa sababu ni jambo ambalo limezuka sasa hivi, ni jambo ambalo ni mtambuka, wanasema katika Kiswahili kinachotumika na watu katika siku za leo. Ni swala ambalo lipo pengine litahusiana vile vile na swala la ndugu yetu Talibu kutoka kule kisiwani Pemba, ambaye anaulizia kuhusiana na swala hilo hilo la kuacha nafasi katika swala. Tuelewe kwamba kuna kuacha katika hali ya kawaida. Kuacha katika hali ya kawaida ndio wanazungumza wanachuoni kwamba yule ambaye atakuwa ameacha nafasi ombwe kati yake na safu za maimamu anapata kudwa ya kumfuata imamu, na watu wakifanya hivyo ule fardhu kifaya, kwa wale wanaona kwamba swala ya jamaa ni fardhu kifaya, basi inaondoka kwa hiyo swala, lakini huyu aliyeswali katika namna hiyo hatopata fadhila za jamaa. Hii ni katika hali ya kawaida ambapo hakuna dharura yote. Sasa katika kipindi hiki ambacho baadhi ya mashehe wameona kwamba wajitahidi na kufikia na fatwa hiyo, huwa sipendelei sana nikagongana na fatwa nyingine, ingawa nasema kwamba siku zote kwamba inawezekana kwamba mimi nikawa na mawazo mengine zaidi au yanayotofautiana na hayo, lakini hatusemi kwamba swala za watu zitakuwa zimebatilika. Tumuombe sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuondolee haya maradhi na majanga mbalimbali ili turudi katika hali zetu za kawaida. Wallahu aalam.
Dada yetu Asia kutoka Bukoba yeye anaulizia kuhusiana na suala la kupiga picha vitu vyenye roho, vitu vyenye roho. Bila shaka anakusudia kama hivi mwanadamu na muundo wa namna kama hiyo. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikataza picha, taswiri katika zama zake Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini taswiri iliyokuwepo sio taswiri ambayo tunayo katika nyakati tulizokuwa nazo. Ni taswiri za aina mbili tofauti. Taswiri zilizokuwepo sasa hivi kwa kiasi kubwa ni taswiri ambazo zinatumia kamera, ambapo taswiri zilizokuwepo nyuma ni taswiri ambayo mpigaji picha au mchoraji picha anachora picha nyingine kwa kufananisha picha ya kitu chenye roho ambacho kimeumbwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo kunakuwa na vitu viwili, kunakuwa na kitu tofauti kile alichokiumba Allah subhanahu wa ta'ala, halafu kuna mtu ambaye amechora mchoro ambao unakifananiza kile kitu ambacho ametaka kukichora picha yake. Hii ndizo picha ambazo zilizokuwepo kwa kiasi kubwa, ima kwa kuchora moja kwa moja au kwa kufuma na muundo wa namna kama hiyo, au kuchonga na muundo kama huo ilivyokuwa ikitumika katika nyakati hizo. Mtume sallallahu alaihi wasallam akalikataza jambo hili. Zilipokuja kutokea hizi sasa zana za kileo tulizokuwa nazo, ambapo anafika mahala kwamba mtu anapopiga picha anabana kivuli, anahifadhi kivuli. Kama leo hii sasa hivi unaniangalia kwenye TV, hiyo picha unaiona kwenye TV ndio ile ile picha ambayo ndio ile ile sura ambayo sura yangu mimi, na si sura nyingine ambayo imetengenezwa. La, ndio sura ile ile ambayo mimi ni sura yangu. Kwa hiyo utakao unaponiona hivyo ndio hivyo hivyo nilivyo, na ndio hali hiyo hiyo. Hakuna kitu chochote ambacho kwamba atakuwa pengine huyu amekitengeneza yeye katika hivi ambavyo unavyoviona. Sasa zilipokuja picha kama hizi na hizi ambazo za photography vile vile, wanawachuoni wakawa wametofautiana. Wako ambao waliozifanyia kiasi picha hizo na picha zile kule zilizotangulia zilizokatazwa, na wakaziingiza katika uharamu moja kwa moja, na wako baadhi wanachuoni ambao waliona kwamba hizi ni tofauti na zile, kwa hiyo hizi zinabakia katika hukumu ya asili, kwamba asili katika vitu ni ibaha, ni uhalali. Kwa hiyo wasiziingize katika sura ile ya kwanza. Kwa hiyo wanawachuoni wakaenda katika hali hizo, na hatua za mwanzo, wakati wa mwanzo wa kudhihiri, inaonekana kwamba kulikuwa na wanawachuoni wengi ambao walikuwa jumla hizi picha wanaziingiza katika jumla ya picha zilizokataza. Lakini kadiri ulimwengu unavyosonga mbele, inaonekana kwamba wanawachuoni wengi kabisa ima wanaona kwamba haziingii kule, ama ima wanazikiri moja kwa moja, kwa maana kwamba wao wenyewe huwa wanapiga picha. Kwa hiyo nacho nasihi tu kwamba mtu asiwe tu anapiga tu picha za aina hiyo. Hata yule ambaye anaona kwamba ni mubaha, basi ajitahidi kwamba asipige picha, isipokuwa picha hiyo anayoipiga anakuwa na malengo ambayo malengo yale ni malengo yaliyokuwa halali. Wallahu a'lam. Ndugu yetu Jafar kutoka Singida anaulizia kwamba iwapo kwamba imamu atakuwa anarukuu katika rakaa ya tatu na huyu maamuma akawa anakatwa kusoma, imamu akawa usomaji wake ni wa haraka kuliko usomaji wa imamu. Je, inampaswa kwamba yeye anaporukuu na aende katika rukuu na aache kusoma Surat al-Fatiha au kitu gani kinachotakikana kukifanya? Lazima kwanza tuzungumze kwamba hatua ya kwanza kabisa ni lazima siku zote zile unaposwali wewe kama maamuma uelewe kwamba upo uwezekano wa kwamba usomaji wa imamu wako ni usomaji wa haraka kuliko usomaji wako. Kwa hiyo unatakikana kwamba unapoingia katika sala ujiandae kwa hilo. Kwa hiyo unapoingia tu katika sala, katika rakaa hizi ambazo kwamba ni za kusali kwa siri, uhakikishe kwamba unasoma Fatiha na kwa spidi ambayo utakuwa umeweza kuisoma Fatiha na kwa uzuri, ingawa hautokuwa ukirefusha sana usomaji wenyewe. Kwa hiyo unausoma kwa haraka, ingawa unachunga zile sheria zake za kuhakikisha kwamba Fatiha imepatikana. Hilo ni jambo ambalo unatakikana kwamba wewe mswaliji siku zote unapokuwa wewe si imamu na imamu humjui utaratibu wake, basi hakikisha kwamba unaisoma Fatiha katika hali ya uharaka ili uhakikishe kwamba imamu huyo hakupiti. Ama itakapotokezea sasa imamu amerukuu na wewe bado Fatiha hujaisoma, ikitokea katika hali kama hizo, Basi angalia iwapo kwamba utaweza kumaliza na kumdiriki imamu, au utaweza kumaliza lakini ukampata imamu akiwa kwenye itidali, basi malizia Fatiha kwa haraka ili umdiriki imamu. Lakini ukiona kwamba utakuwa unapishana naye kwa vitendo kabla takriban vitatu ambavyo ni vitendo katika vitendo virefu hivi, basi hakikisha kwamba unaacha kusoma suratul Fatiha na unamfuata imamu insha Allah subhanahu wa ta'ala. Hili ndio ambalo tunamjibu. Ndugu yetu vile vile anaulizia kuhusiana na suala la kwamba kunuilia kwa kutamka. Anasema kwamba kuna baadhi ya wanachuoni wanasema kwamba kunuia inatosheleza kwenye moyo, na wengine wanasema kwamba ni lazima kutamka. Ni kutoe shaka tu kwamba hakuna mwanachuoni yoyote yule ambaye anasema kwamba nia ni lazima itamkwe. Wanachuoni wote madhehebu zote wanaafikiana kwamba nia mahala pake ni moyoni. Wanawachuoni wote wa madhehebu zote wanaafikiana kwamba nia mahala pake ni moyoni. Inabakia baada ya hapo kutamka. Sasa hukumu ya kutamka nia ni nini? Wako ambao wanaona kwamba kutamka nia, ukiacha baadhi ya matendo ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam alisikika akitamka nia, matendo mengine yote wengine wakaona kwamba haifai kutamka nia katika maeneo matendo vitendo vingine au katika ibada nyingine. Hii ni mtazamo wanachuoni, na hao wanatofautiana. Wako ambao wanaona kwamba kuto kutamka ni jambo ambalo si la kisheria, na wako ambao wanafika mbali zaidi wakasema kwamba mtu anapotamka nia katika yale maeneo ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam hakutamka, basi anazingatiwa amezusha katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na wako wanachuoni wengine ambao wanaona kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam kutamka nia katika baadhi ya matendo ni kuonesha kwamba inapendezesha katika matendo mengine yote. Huu ndio mtazamo wa wanachuoni kuhusiana na kutamka nia. Ama asli ni kwamba wote wanakubaliana kwamba nia mahala pake ni moyoni. Kwa hiyo ni vizuri tujitahidi kwamba kutekeleza lile ambalo wanachuoni wameafikiana kwamba nia mahala pake ni moyoni, isipokuwa katika yale matendo ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam alitamka nia. Tunasema ndugu yetu Talibu tumeliunganisha swali lake na swala la ndugu yetu Saidi vile vile kutoka Zanzibar. Ndugu yetu Yahya Hassan kutoka Mombasa ametutaka kwamba tutoe mwongozo japo mfupi kuhusiana na namna utekelezaji wa ibada ya Ramadhani katika kipindi hichi ambacho kuna maeneo mengi msikiti utakuwa umefungwa. Inshallah na muomba ndugu yangu Yahya Hassan na watazamaji kwamba tuliakhirishe hili la kuelezea chochote hili mpaka mwisho wa kipindi insha Allah subhanahu wa ta'ala. Allah atuwezeshe kupata muda na anaweze kulikumbuka. Ndugu yetu Abdul Mtondo kutoka Nachingwea anaulizia kwamba swala kula daku saa 4 usiku. Tunasema kwamba daku hasa ni baada ya nusu ya usiku kupita. Hiyo ni inazingatiwa kwamba ni daku. Kwa hiyo wewe ikiwa kwamba huwezi kula kipindi kama hicho, jitahidi kula mapema kama unavyoweza kula, lakini ukiamka usiku pata kwa mbili tatu za tende au piga kunywa funda la maji, hiyo ndio iwe daku yako ili uweze kupata fadhila za daku, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kwamba tule daku kwa sababu katika kula daku kuna baraka ndani yake. Ndugu yetu Haji Fundi kutoka Rukwa anaulizia kwamba iwapo kwamba mtoto atakuwa amezaliwa na akapitisha miezi 8, je, suala la kufanyiwa akika, kuchinjiwa mnyama yule, je, ndio limepita au anaweza kuchinjiwa? Tunasema kwamba mtoto anaweza kuchinjiwa hata kabla ya kufikia baleghe. Na bali katika wakati tuliokuwa nao, kwa sababu mpaka kipindi hicho anakuwa bado hajajitegemea, hata baada ya baleghe anaweza akafanyiwa akika. Kwa hiyo hili lisikupe tabu, fanya akika hata kama siku hizo zimeshapita. Ndugu yetu vile vile anaulizia kwamba mwanamke ambaye anajisuka lakini kusuka kwa kuunganisha nywele zake na nywele nyingine. Tunasema kwamba hili ni jambo ambalo halifai na haipaswi mwanamke wa Kiislamu kujishughulisha nazo na kujishughulisha nalo. Atosheke na kutengeneza nywele zake alizokuwa nazo katika namna mzuri, na bila shaka zitampendeza mume wake insha Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu yetu anauliza vile vile katika hali kama hizi za majanga kama haya, mtu itakapokuwa ana hofu kuswali msikitini, je, Atakaposali nyumbani atapata fadhila za jamaa? Tunasema kwamba ikiwa kwamba anakuwa na hofu juu ya na hali zilivyokuwa katika maeneo yapo, kwamba upo uwezekano wa kuweza kuambukizwa na maradhi, akipatwa na hofu hiyo, insha Allah subhanahu wa ta'ala atakuwa na haki yeye ya kuto kwenda msikitini kusali sala ya jamaa, lakini hatutarajii kwamba atapata fadhila za jamaa, lakini atapata ruhusa ya kuto kusali jamaa. Hili ndilo ambalo atalolipata insha Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu yetu Omar kutoka Musoma anaulizia kuhusiana na Mtume sallallahu alaihi wasallam alifunga siku za Alhamisi na akasema kwamba ni siku ambayo matendo yananyanyuliwa na vile vile, lakini akazungumza kwamba mwezi wa Shaabani vile vile matendo yananyanyuliwa. Kama ulivyoashiria ni kwamba itakuwa kunyanyuliwa huku kwa siku za Alhamisi ni kunyanyuliwa kwa kipindi cha wiki au cha siku kadhaa, na kunyanyuliwa kwa katika mwezi wa Shaabani ni kunyanyuliwa matendo ya mwaka mzima. Tunaona kwamba hata katika ripoti kuna watu wanaandika ripoti, kuna taarifa zinaandikwa za wiki, lakini baadaye kuna taarifa zinaandikwa pengine za mwezi, na kuna taarifa nyingine ni za mwaka mzima. Kwa hiyo hii ni kunyanyuliwa kwa kipindi cha mwaka mzima kinachofanyika katika mwezi wa Shaabani insha Allah subhanahu wa ta'ala. Vile vile anaulizia kwamba mtu kwamba aliandika talaka na kumwacha mke wake, lakini talaka ile hakumpa mke wake na akabakia nayo, lakini anavyoelezea hapa ni kwamba baada ya kubakia nayo bado akabaki kwamba ni mke na mume. Kwa kweli hapa tujui nini kilichoendelea, kwa sababu unaposema kwamba alisema kwamba alishamwacha lakini bado anaishi naye kama mke na mume, halafu baada ya mwaka ndo anakuja kugundua mwanamke. Kwa hiyo tunapaswa kwamba tukae na huyu aliyefanya hilo, tumuulizie hasa kwa kina kwamba hasa kusudio lake lilikuwa ni nini alipoandika talaka, na huko kurudi kwamba anaishi naye ni nini, kipi ambacho kwamba alichokusudia. Ili kuweza kupata ufumbuzi ni lazima tukae na huyu ambaye aliandika, na ili kuweza kupata ufafanuzi wa yale ambayo aliyoyakusudia. Ndugu yetu vile vile anaulizia kuhusiana na mtu mwanamke ambaye aliachwa, lakini kabla ya kumalizika kwa eda akawa ni mume wake ni mwenye kufariki. Je, eda ipi ambayo atakaa mwanamke huyu? Tunasema kwamba eda ambayo atakaa ni eda ya kufiwa baada ya hapo kufa kwa mume wake. Na swala la kurithi vile vile atarithi kwa sababu ni miongoni mwa mtu ambaye amefiwa na mume wake, ikiwa talaka hiyo ilikuwa ni talaka ambayo inamfanya kwamba abaki kuwa ni mke wa mume. Ndugu yetu na Ukhti Nasra huyu kutoka Zanzibar, yeye anataka tu tumuelezee kuhusiana na namna ya kujitaharisha hedhi na kujitaharisha katika hedhi. Kujitaharisha tunaelewa kwamba kitu cha kwanza kabisa cha msingi kuna kujitaharisha. Kujitaharisha kwa ufupi wake kabisa ni mtu kuhakikisha kwamba ameondokewa na najisi na baada ya hapo akakieneza kiwiliwili chake maji. Hili ndio jambo ambalo kwamba ni la kiwango cha chini. Ama ukamilifu wake ni mwanamke kuhakikisha kwamba ana kabla ya kujitayarisha anachukua udhu, anajisafisha maeneo ambayo anastahili kusafishwa, na ikiwa kwamba atakuwa na baadhi ya manukato maeneo hayo ambayo kwamba ni yanayotokwa na hedhi, anaweka manukato na baadhi ya manukato na kujisafisha katika hali iliyokuwa nzuri, na awe ni mwenye kuoga josho kamili baada ya kuwa amechukua udhu. Na katika hedhi na vile vile nifasi ahakikishe kwamba hata kama amesuka nywele zake basi anafumua ili maji yaweze kufika katika maeneo yote ya mwili wake. Huko ndiko kujitoharisha kwa ufupi insha Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu yetu ukhti mwingine vile vile kutoka Morogoro huyu anasema kwamba kuna mtu ambaye kila anapokutana na mke wake wakikorofishana anamwacha mpaka zikafika mara 5. Hapana, zikifika ikiwa utaratibu wake huo, ikifika mara 3 basi talaka zinakuwa zimemalizika na huyo mwanamke hapaswi kubaki na mume wa namna hiyo. Na hili swala pengine labda lifikishwe kwa watu mashehe ambao wana mamlaka katika maeneo ya namna hiyo, ili huyu mtu mwenye utaratibu wa namna hiyo kuweza kuchukuliwa hatua stahiki, ikiwa kwamba viongozi wana uwezo wa kutoa hatua zaidi ya hilo swala tu, kwa sababu ni mtu ambaye anafanya mchezo katika swala la ndoa na anacheza na talaka. Huyu anahitaji katika nchi ambazo zinakuwa na sheria, basi hata apate tahadhari kidogo, ili awe ni mtu ambaye anakuwa na akili zinazoweza kuzingatia. Vile vile anaulizia kwamba mtu ambaye amepata mtoto nje ya ndoa, amepata mtoto nje ya ndoa, lakini baadaye baada ya muda fulani akamleta mtoto huyo kwa mke wake. Je, huyu mtoto, huyu mke ana haki ya kumlea huyu mtoto? Tunasema kwamba kwanza tuelewe kwamba hili suala la kupata mtoto wa nje ya ndoa mara nyingi sana sisi tunakuwa tunalifanya kwamba ni jambo ambalo kwamba ni jepesi sana. Tuelewe ubaya wa uzinifu. Tuelewe ubaya wa uzinifu, na kwamba mtu ambaye anafanya uzinifu anafanya dhambi ambalo adhabu Allah Subhanahu wa Ta'ala aliyoiweka kwa mtu ambaye wa namna hii, yule ambaye alishawahi kuoa basi ni kupigwa, au kuolewa ni kupigwa mawe mpaka kufa. Kupigwa mawe mpaka kufa. Angalia hii adhabu na uzito wake. Na yule ambaye hajawahi kuoa au kuolewa anatakikana kwamba apigwe bakora 100 na ahamishwe katika mji wake kwa muda wa mwaka mzima. Ona uzito wa jambo lenyewe. Kwa hiyo na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akikemea uzinifu ameagiza kwamba tusikaribie uzinifu. Sio tu watu wasizini, lakini kuukaribia tusiukaribie. Kwa hiyo swala la kufika mtu mpaka anafanya uzinifu, sio anafanya uzinifu, anafanya uzinifu na uzinifu na uzinifu mpaka baadaye anapata mtoto katika njia ya uzinifu. Aelewe kwamba huyu haya aliyofanya ni madhambi makubwa kupindukia, ni madhambi makubwa kupindukia, na anahitaji kufanya jitihada za hali ya juu kutubu kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, laala Allah Subhanahu wa Ta'ala amsamehe. Aelewe kwamba huyu mtoto amenyima nasaba yake, huyu mtoto atamnyima haki zake ya kurithi, atamnyima haki zake chungu mzima, atamnyima nafasi na yeye ya kujiona kwamba ni mtu ambaye amekamilika na nasaba yake kamili. Yote haya atamnyima hawa watu ambao wamefanya uzinifu. Kwa hiyo hili ni jambo ambalo ni tatizo kubwa sana, ni jambo balaa kubwa sana, ni dhambi kubwa sana ambalo inapaswa Waislamu tufike mahala tulichukie na kulikasirikia, tulikemee katika njia zote. Kwa hiyo hili ni kwanza jambo ambalo kwamba ni la msingi kulielewa. Baada ya hapo kwamba kumlea mtu, anaweza kumlea mtu yoyote, lakini hana wajibu wa kumlea, na iwapo kwamba atakataa kumlea, haizingatiwi kumkataa kumlea mtu wa namna hii, ikazingatiwa kwamba ni kuto kumtii mume wake. Mwanamke akikataa kumlea mtoto wa uzinifu haitozingatiwa kwamba ni kukataa amri ya mume wake. Hili ndilo ambalo tunaweza kulisema kuhusiana na ndugu yetu. Tukirudi na ombi la ndugu yetu Yahya Hassan kuhusiana na namna ambavyo tunauelekea mwezi mtukufu wa Ramadhani, hali ya kuwa baadhi ya maeneo misikiti imefungwa na baadhi ya maeneo kuingia katika hali za tahadhari. Kwanza kabisa tuzidishe dua sana katika sala na katika nje ya sala, tukimwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atutoe katika hali hizi tulizokuwa nazo, hali za hofu ambazo zimeugubika ulimwengu mzima. Tumuombe sana Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini baada ya hapo, ikiwa kwamba hali itabaki inaendelea katika namna hiyo hiyo, basi tunatakikana kwamba tuhakikishe kwamba zile kheri zinazopatikana ndani ya mwezi wa Ramadhani, zile ndani ya Ramadhani tuhakikishe kwamba tunazipata hata tukiwa nyumbani. Tuhakikishe kwamba tuna utaratibu wa kusali sala za tarawih majumbani, tuna utaratibu wa kusoma Qur'ani, tuna utaratibu wa kusaidiana. Ikiwa kwamba sasa hivi watu hawafuturishani kwa kukaa mahala pamoja, basi watu wawe wanasaidiana kwa kupeana vitu ambavyo vitawasaidia katika futari. Kwa hiyo ni vitu ambavyo kwamba vinatakiwa hivi vifanyike, na ashiriwa kwamba muda nao vile vile umekwenda sana na umemalizika, na kuna vipindi vingine vinaendelea. Nafikiri kwa maelezo hayo mafupi tunaweza tukapata mwanga lile ambalo ndugu yetu Yahya Hassan alikuwa amekusudia kwamba tulikumbushie kwamba pamoja na matatizo na hali tulizokuwa nazo, lakini za baadhi ya maeneo kuzuiwa misikiti, Tuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala mpaka Ramadhani iwe imeshafunguliwa misikiti yote, lakini tuitumie vizuri fursa hiyo, tusije tukarudi nyuma kwamba tukaacha ibada ambazo tutaacha kuzitekeleza katika kipindi hicho. Tumwombe Allah Subhanahu wa Ta'ala auepushe huu ulimwengu na hali hizi za hofu, na aziondolee ulimwengu hofu iliyokuwa nayo, na tukinge na maradhi, na aujalie ulimwengu kuwa katika hali ya amani na salama na haki. Na mpaka hapo insha Allah Subhanahu wa Ta'ala tufikie mwisho wa kipindi chetu cha Uliza Ujibiwe. Tunasisitiza tu kwamba mchango wako kwa Africa TV ndio ambao unaviwezesha vipindi hivi viweze kufanya kazi yake inavyostahiki na kufikia pale ambapo tunapopakusudia. Mpaka mara nyingine, ni ndugu yako Ibrahim Ghulam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Uliza na ujibiwe. Wasiwasi wako nini? Uliza na ujibiwe. Ni TV Afrika, wapaswa uielewe.
Kwa sababu dini yetu ya Kiislamu pamoja na maadili yetu yanaendana na wakati na inatupelekea kufanya maamuzi pamoja na kumtegemea Allah. Tunawaletea jinsi ya kujikinga na maambukizi ya virusi vya korona kwa idhini ya Allah. Daima osha ama nawa mikono yako na uso wako kila wakati unapopata nafasi. Jaribu kuepuka sehemu zenye msongamano mara kwa mara. Jiepushe kushikashika vitu ambavyo vinashikwa na watu wengine kila mara. Weka nafasi ya kutosha baina yako na wale unaozungumza nao ana kwa ana. Kabla ya yote haya, usisahau kusoma na kuzielewa aya na hadithi katika dua alizokuwa akizisoma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
الله خير حافظا وهو أرحم الراحمين.
أعوذ بالله وقدرته من شر ما ذرأ وبرأ. اللهم إنا نعوذ بك من الجذام وسيء الأسقام. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم.